Huyo Yanga.
Na bado watasema sana. Leo unajua jana nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja hatari sana kwenye nchi. Wewe ushawahi kumuona mpangaji analazimisha ajione ndio mwenye nyumba kuliko mwenye nyumba? Ushawahi kuiona hiyo? Hivi Azam Complex uwanja wa nani?
Wasa.
Yanga walimpangia mageti ya kupita sio wa Azam. Una habari wewe? Nyi waandishi mnafanya kazi gani vitu vidogo hivi hamvijui?
Wewe ulikuwa Kigoma umezitoa wapi?
Mimi sina satellite. Kama haya naongopa mtafuteni Abdulkarim Popat kama akupangiwa geti la kupita. Mtafuteni. Na mwenye asemi mimi ndo nasema. Na sasa hivi sio wa Yanga anaandika barua na ukataa uwanja wa Azam. Nipe wiki mbili afu nitafute.
Eh?
Tafute.
Nani?
Wanahama uwanja sasa hivi wanataka kurudi tena KMC na kurudi kule majirani na waandama. Babu wa Msumbiji anawasubiri waje.
Bado yupo?
Mimi si nilikwambia watahama uwanja wa KMC, hawakuhama. Hawakuhama. Waje. Na mimi nawaambia kwa kupitia nyinyi online media, barua Yanga ikifika tu bodi ya ligi pa wawakubalie waje KMC. Wallahi waje.
Siku na pia.
Waje. Shehe, huu mwaka ubaya ubwela. Wewe ushangai timu ina mastreka wanne magoli mawili hawana. Mechi ya 9 hii.
Babu wa Msumbiji huyo.
Wewe ushangai. Dube no goli, no assist. Baleke ana goli moja lakini alitangulia mbele kama imamu, mwamuzi kafunika kataa. Mdogo wangu mimi, rafiki yangu wa karibu Mzize Ola. Yule Musonda kazi yake anakula hela tu za kadi za kina Dosa tu. Lipieni kadi, nilikuwa Musonda kufunga afunge. Dese Mukwala kiumbe pekee ukiachia Cristiano Ronaldo ndicho kilichoweza kuganda juu kwa sekunde 45. Kiumbe pekee duniani ukimwachia Cristiano Ronaldo.
Na Messi.
Mwamba alivyokwenda juu, yule beki naye akajifaa kwenda juu, akaambia huku kuna baridi, akaambia mimi mzee siwezi, nashuka chini, akaambia shuka niache mimi na shughuli yangu. Mwanaume kafanya wa!
Ukanyanyuka pale chini ulipokaa.
Goli lala. Nazo mnyanyuka. Hivi kuna mtu wa football duniani goli ile hakunyanyuka? Wewe goli kama kalishangilia ndugu yangu ule Alex nani anamuita? Alex Ngai wa Yanga. Ashangilia lile. Kanyanyuka. Ambua mzee hii Simba. Lakini goli tamu.
Ulikuwa naye Kigoma?
Si shehe, vyombo si viko humu. Kwa hiyo mimi lazima niwaambie tu wana Simba. Sio wakati wa bla bla. Huu wakati wa nini? Wa mapambano. Vita hii nirudie tena kusema sio ndogo. Vita kubwa mno. Sisi tunapata bahati, kuna muda mwingine kusafiri katika mikoa ndio tunaona. Wana Simba mmekaa kwenye television mmeona ugumu wa mechi hizi. Kuna muda tuacheni story, tutoe jasho na damu ili malengo yafanyaje? Yakatimie shehe. Leo baada ya mechi kuisha nimsikia coaching wa nani? Mashujaa, anaitwa Baresi yule. Anasema moja ya sababu wao kupoteza ile mechi dakika za mwisho ni mwamuzi. Baresi hawaombe radhi wana Mashujaa. Baresi hawaombe radhi wana Mashujaa. Kwa sababu Mashujaa hii ni mechi ya 5. Wanaruhusu goli kuanzia dakika 85 mpaka 90. Fuatilieni mpira. Fuatilieni football. Leo mechi ya Simba anakwenda kulalamika mwamuzi. Mechi ya Singida Fountain Gate, Kimbwa anasawazisha dakika za mwisho. Nani alimlaumu mwamuzi? Acha hiyo, dakika ya 86 katika uwanja wa Lake Tanganyika walipocheza Singida Black Star, dakika 86 Singida ndipo mpata nini? Goli. Kwa hiyo Baresi lazima akae ajitafakari, kwa nini timu yake dakika za mwisho inafanyaje? Inaruhusu magoli. Shehe, mwaka bwana bwela.
Na nichukua nafasi hii nitume salamu kwa wasanii. Moja ya kigezo wasanii wanasema kioo cha jamii, lakini katika msanii ambaye sio kioo cha jamii astahili kufuatwa yule Makonde. Na niwaambie Watanzania wasijifunze chochote kutoka yule Makonde yule.
Makonde gani?
Yule Harmonize kawaambia Yanga itafungwaje, wajibu watu sasa ishafungwa.
Fanya nini?
Msanii tengeneza nyimbo inayoishi, maana yake hata vizazi vya baadaye vijavyo wajue nyimbo hii ilitunga nani fulani.
Ilikuwa inakuumiza ile nyimbo.
Sasa ile nyimbo imeshakufa shehe.
Umefurahia?
Sasa na ngoma imetungwa na Makonde, mtu ajitambue, alafu mimi nikose kuifurahia. Hivi ile nyimbo inaishi? Yuko mwana Yanga mwenye akili timamu toka juzi kacheza ile nyimbo anacheza, yupo? Yupo?
Yupo Dosa nilimwona.
Dosa akili hana, inawezekana. Inawezekana.
Kisugu, tukushukuru sana.
Kisugu, kutoka kwenye gepu la alama 5 mpaka gepu la alama 2.
Nami
Mnalionaje wana Simba? Bado matumaini yenu yako pale pale?
mimi siku zote naamini ligi ni marathon. Naamini kwamba Simba hata mechi zilizokuwa mbele inawezekana akapoteza, inawezekana akasuluhu, this is football. Kwa hiyo kikubwa sisi kama Simba tunaendelea na mchaka mchaka, tunaendelea na mapambano. Hatuwezi tukakaa tukajifariji tukasema kwa sababu imebaki pointi 2. Kimsingi ni kuongeza juhudi, kuona namna ambavyo tunapambana, kila mechi tunapata pointi 3. Wahenga siku zote wanasema biashara asubuhi
Jioni mahesabu. Kwa hiyo kuna namna mmeenjoy wana Simba.
ya tumeenjoy. Sisi akifungwa Yanga tunafurahi she. Kama Yanga sisi tukipoteza nao wanafanyaje?
Wanafurahi.
Wanafurahi. Asili ya utani wa jadi ndio umeanzia hapo. Maana yake utani wa jadi, Simba akifanya vibaya Yanga afanyeje? Afurahi. Yanga akifanya vibaya Simba afurahi. Lakini ukiwaona watu wanaokataza mashabiki wa Simba kufurahi kufungwa kwa nani? Kwa Azam, hao wana matatizo katika maono yao na mitazamo yao.
Eh?
Maana yake Simba usipokwenda kumcheka Yanga na Yanga usipokwenda kumcheka Simba, maana yake utani wa jadi unakuwa haupo. Ili utani wa jadi uwepo, mmoja akiteleza mwingine afanyeje? Afurahie. Yanga walicheza singeli, Simba anasawazisha nani? Coast anasawazisha. Kuna mwana Yanga aliingia ndani kwa kulia. Leo kuna mtu mmoja anasimama anawaambia watu wa Simba, cha ajabu nawashangaa sana. Yanga anafungwa na Azam, kwa nini nyinyi mfanyeje? Mcheke. Basi tunamwambia kuanzia leo Yanga akifungwa sisi tunalia.
Eh? Yanga akifungwa?
Sisi tunalia. Kuna mtu wa Simba hataki Yanga ikifungwa sisi tucheke. Anataka Simba ikifungwa sisi tulie, Yanga ikifungwa sisi tufanyeje? Tulie. Mwambie anasema wao wataendelea kulia.
Goli la Mashujaa Yanga walichanganyikiwa. Walifungwa Mashujaa akachanganyikiwa Yanga.
Shehe, nimemaliza.
Bwana Kisugu, tukushukuru.
Na mimi niwashukuru sana waandishi wa habari. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri kuwafahamisha jamii taarifa, lakini kimsingi niseme lazima tufike mahala tuendelee kusapoti mpira wetu, tuendelee kusema pale ambapo panastahili kufanyaje? Kusema. Tuwape watu heshima zao ambao wanastahili kupewa heshima zao. Sisi wasemaji ambao tunazungumza kwa niaba ya timu zetu, kuna mambo tuende mbele, kuna mambo lazima turudi nyuma. Heshima za watu zibaki pale pale. Katika kile ambacho alichokifanya rafiki yangu wa karibu, mshikaji wangu, ndugu yangu Mwalimu Yanga, siwezi kuungana nacho. Lazima afike mahara amuombe radhi Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, amuombe radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alipokwenda kumteua waziri wake aliamini kwamba ana uwezo mkubwa kuwatumikia wa Tanzania na anakwenda kuitumikia wa Tanzania. Leo unakwenda kumwambia rais kwa sababu tu ya Yanga kafungwa eti amuondoe nani waziri, au waziri afanyeje? Ajiuzuru. Huku ni kuwakosea heshima nini watu.
Shukrani bwana.
Asante sana.